Lokua Kanza, jambo.
Jambo sana.
Lakini tunafurahi kukupata leo sa vile guest juu ya DW Africa Kiswahili Department. Unarudia leo na albumu ya mpya jina yayo Moko. Moko mulingala njo kusema ya kwanza wala kusema unité, unity. Est-ce que unaweza tuambia juu ya nini uliita ile album vile?
Niliita Unity kwa kusema she batu hapa dunia tuko tu mutu moya, ikwe bazungu ikwe mutu mweusi, tuko batu moya. E mambo nye tuko nayo kudunia ya mbaya, saa zingine nakuwaka kukosa mapendo. Kama kuna mapendo ndani ya roho, utaweza kabisa kufanya mambo yenye itakuwa ya nguvu mekunjia moya ya mzuri. Njo ile nilipenda ile album yenye nilifanya mafasi ya mingi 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 mingi, ikwe example ya kusema she bote tutaweza kuwa pamoja.
Ile album jina yayo Umoja, Moko Unité. Iko amo manyimbo za fasi mingi mingi, ulitumika na baartiste bakutokea mafasi mingi mingi. Eske unaweza kutuambia aye njo ulijenga ile album?
Ile album nilifanya mamiaka mingi, mamiaka mingi juu yangu iko saa ndoto ya mtoto mdogo sana. Nilikuwa mtoto, nilikuwa nasema napendaka sana, niko naona musicien mwenye anajua kazi yake, uko napiga, unaikala, kuna mwangalia, ndio uko nalota uko pale. Na mimi nilipenda nikamate ba musicien benye mimi napendaka sana, sa ba Manu Dibango paix à son âme, ba Richard Bona, Charlotte Dipanda, bia mingi mingi biko benye biko ndani, ni babebe tupige fasi moya na nyuma yake nipatie na benye banapendaka muziki bakwe nabo sa mie sa mtoto mdogo sa batasikia bakwe na bandoto baende mbali. Jua nye nilipenda kabisa kufanya kitu moya yenye iko très, tusemaje, iko yenye iko différent.
Lokua Kanza, hii miaka 2 inatoka pita tulipata neno kubwa sana na COVID-19 iliua watu mingi, unasema marehemu Manu Dibango na watu wa mingi. Est-ce que unaweza kutuambia weye en tant que artiste uliishi aye ile COVID-19, ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini?
Ai, mie COVID niliua. COVID ilinitosha amu ya kufanya muziki. Parce que ilikuwa sasa tuko na ndani ya prison. Unaona, mi sikuwa bien, nilikuwa mbaya sana. Banakutia ndani ya fasi nyao hauwezi kutoka. Inspiration haikuwa tena. Mais kitu yenyewe ilikuwa bien, ilikuwa mtoto wangu mdogo iko na 7 years old. Alinifundisha mabitu ya kidogo kidogo ya batoto ya kucheza nayo. Na ilifika kabisa mtoto. Donc kitu yenyewe ilikuwa bien kwa COVID, ilikuwa mimi na mtoto wangu tulikuwa tunacheza sana.
Sie tunaya kama unatokea Kongo na unatokea Bukavu. Sasa ile mafasi sa vile Bukavu, Goma, Beni, Ituri, watu wanasumbuka sana. Ulisema ulishakaenda Panzi kwa Dr. Mukwege. Kama leo uko na message ya kuambia wale watu wenye wanaishi ile mafasi, itakuwa message gani leo ya Lokua Kanza kumama mwenye iko Ituri, kumtoto mwenye iko Goma, mwenye aliishi hii mambo ya volcan? Mambo gani unaweza sema?
Mbele nitasema pole sana. Pole sana parce que yenye iko napita kule kuna niluma sana ndani ya roho. Kama nilikuwa na nguvu, kama nilikuwa na ile maji ya kugeuza ile vitu yote ndaweza nifanye. Goma yetu, pole sana. Goma yetu nabawaza,